Sasa twende kwenye segment ya pili ambayo ni importance of culture media. Yaani hizi culture media hizi zina faida gani? Kwa hiyo tumeeleza tu in nutshell kwamba zinatusaidia kwa ajili ya kugrow organism, kwa hiyo kuwapata organism kwa wingi ili tuweze kuwafanyia study, tufanyie analysis ili kujua mtu anashambuliwa na wadudu gani, baadaye tupate option ya treatment, matibabu sahihi ya kuweza kumtibu mgonjwa wetu. Lakini pia kwa tafiti ili iweze kukidhi mahitaji ya tafiti mbalimbali au research mbalimbali. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye segment ya pili ya importance. Sasa tujaribu kuziangalia, tuangalie kwa ukubwa wake importance za hizi culture media. So katika importance hapo tujaribu kuangalia importance nane. Importance ya kwanza ni for isolation and identification of microorganism. Kwa hiyo primarily tukiwa na culture media, let's say tuna culture media hii hapa. Hii inaitwa MacConkey Agar. Kwa hiyo MacConkey Agar mwanzo ilipokuja ilikuwa haina hawa organism ambao tunawaona hapa. Kwa hiyo tukachukua sampuli tukaipaka pale, alafu baadaye tukastrike hii kwenye pattern ile pale, alafu baada ya kufanya incubation tukaja tukaona hao organism wakaja wakaonekana hapa. Kwa maana yake hii media imetusaidia kuweza kuwatenganisha au kuisolate wale microorganism bacteria ambao walikuwepo kule kwenye sample, tukaja tukawapata hapa kwenye culture media. Kwa hiyo hapa tunaweza tukawasoma kirahisi kwa sababu tayari tuna hizi colony au mkusanyiko wa microorganism ambao tunaweza tukafanyia study na analysis. Kwa hiyo tunafanya kwanza isolation, alafu tunafanya identification ya microorganism kwa kutumia hizi culture media. That is number one of the importance. Number two ni to determine the antimicrobial susceptibility test au antibiotic sensitivity test. Kwa hiyo tukitumia culture media, kwa mfano kuna media hii ambayo ni ideal inaitwa Muller Hinton Agar. Kwa hiyo Muller Hinton Agar hii ni ideal kwa ajili ya kufanya antimicrobial susceptibility test, kwa kipimo chetu cha kupima ufanisi wa dawa kabla dawa haijatumika mwilini. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunatumia, inatusaidia, tunaweza tukatumia dawa tukiwa tuna hakika kwamba hii dawa kweli inaenda kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo hichi kipimo ambacho kinaitwa antimicrobial susceptibility test au inaitwa antibiotic sensitivity test. Kwa hatukifanyi bila kuwa na hizi culture media. Kwa hiyo hizi na techniques, zipo techniques za labda za MIC ambayo ni minimum inhibitory concentration, bado lazima tuwe na Muller Hinton broth, lakini pia tukiwa na hii disc diffusion method ambayo ni antibiotic disc viko mule, vina impregnation, viko impregnated na antibiotic za aina mbalimbali kama erythromycin, azithromycin, tetracycline, labda vile vancomycin, kuna chloramphenicol, trimethoprim, sulfamethoxazole na antibiotic za aina mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa viko impregnated vile vya antibiotic disc tunaviweka. Hii method inaitwa disc diffusion method ambayo bado lazima tuwe na Muller Hinton agar ambayo inakuwa kwenye solid phase kwa namna ile. Kwa hiyo baadaye tunaona sehemu ambapo organism amelika and tutapata majibu yetu kujua kwamba dawa yetu inafanya kazi kwa kurefer kwenye guidelines zile ambazo zinatuguide kama CLSI na ambayo inaita Clinical and Laboratory Standard Institute au EUCAST ambayo ni European Committee of Antimicrobial Susceptibility Test. Kwa na guideline nyingine ambazo zimekuwa accepted kwa ajili ya kutafsiri haya majibu hapa. Kwa hiyo hizo ni culture media zinatusaidia. Culture media zinatusaidia kufanya hiyo antimicrobial susceptibility test. Kwa hiyo bila kuwa na hiyo culture media tusingeweza kuwa na mazingira ambayo tunaweza tukaotesha organism na kuwapima uwezo wao wanavyo respond kwenye dawa hapa kwenye bench ambayo tunaita in vitro hapa kwenye surface yetu. Kwa hiyo hiyo ni namba 2 ya importance ya culture media. Namba 3, importance of culture media ni kwa ajili ya sterility study of parenteral products. Sterility study of parenteral products. Kwa sterility study of parenteral products maana yake tunaangalia baada ya kutengenezewa product kama vile vaccine, kama vile chanjo, au tukatengenezewa dawa, let's say tuna gentamicin za injection au tuna power safe ambayo tunaita ceftriaxone, labda inatakiwa uchomwe mwilini. Kabla hizo dawa hujachomwa, tulikuwa tuziangalie kama ziko sterile, hazina vimelea wa magonjwa. Kwa hiyo kama hazina vimelea wa magonjwa ndio inakuwa salama kuweza kuchoma mwilini. Sasa kujidhihirisha kwamba hazina vimelea magonjwa, lazima kwanza hizo product tunazikacha kwenye hizi culture media, kuziweka kwenye culture media, kuangalia kama hakuna kinachoota, tutasema this is sterile, basi iko salama kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo parenteral product ni vile vitu ambavyo unaweza ukachoma kwenye surface inaweza ikawa vaccine au ikawa dawa za aina mbalimbali. Okay, importance namba 4 ya hizi culture media ni microbial analysis of food and water. Ambao microbial analysis of food and water maana yake tunaweza tukafanya analysis ya microorganism mbalimbali, kama kuna microorganism ambayo ni hatarishi au microorganism kwa ajili ya tafiti ambayo tunaweza tukakuta kwenye chakula au kwenye maji, kama vile mtu anapata food poison.
Tunaweza tukaenda mpaka tukachunguza chakula chake yeye alichokula kama kina vimelea wa aina gani. Kwa hiyo tutachukua kile chakula tunakiweka kwenye culture media hizi, alafu baadaye tunakifanyia study baada ya hao organism, kama kuna organism kuota mule ndani, tuweze kupata hitimisho kwamba chanzo cha ugonjwa ambao ameupata imetoka kwenye hizi culture media au imetoka kwenye chakula ambacho amekula au imetokana na mazingira mengine ambayo sio hicho chakula ambacho amekula. Kwa hiyo pia tunafanya quality checks za maji. Kwa hiyo water quality checks. Kwa hiyo kuangalia haya maji kama na vimelea vya magonjwa kabla hajaanza kutumika kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo culture media ndio zinasaidia kufanya hizo microbial analysis of food and water. Namba 5. Kwenye namba 5 tuna for environmental study. Kwa hiyo kwa mazingira yetu hapa tunaweza tukahitaji kufanya study mbalimbali za mazingira. Kwa hiyo lazima tuwe na culture media kwa ajili ya kujua kwamba mazingira yetu labda yako sterile. Kuna baadhi ya study, tafiti, unaweza ukachukua culture media ukaifungua alafu ukaipitisha hapa kwenye anga kwa ajili ya kuangalia kama kuna chochote kitaota ili tujue mazingira yetu ni masafi kiasi gani. Kwa hiyo kujua kama kuna vimelea wowote, lazima tuwe na mazingira ambayo ni suitable kwa hao organism kuweza kumultiply, ambao haya mazingira yatakuwa tu ni culture media. Kwa culture media inaweza kutusaidia pia kwenye environmental control or environmental study, tukiwa tunajifunza kuhusu mazingira yetu na usalama kiasi gani. Lakini namba 6, pia hizi culture media zimetumika kwa ajili ya antibiotic na vitamin assays. Kwa tunapokuwa tunafanya assays, vipimo mbalimbali ambao ni vinahusu antibiotics, kama vile tunapofanya production antibiotics, kuangalia kama inaweza kufanya kazi vizuri, lazima tunaitesti kwenye mazingira ambayo lazima tuwe na culture media kwa ajili ya kutest kwenye organism ambao tuna target. Lakini pia vitamin assays, kwa hiyo kuna culture media ambazo pia zinatumika kwa ajili ya study ya vitamins. Namba 7, pia tuna study for study of characteristics or properties of microorganism. Kwa hiyo kutumia culture media tunaweza tukajua characteristics of organisms. Kwa hiyo kwenye culture media, kwa mfano tuna media kama hii MacConkey agar. Nikiangalia hapa nina organism wangu wa aina mbili ambao wako ndani. Kuna ambao wanaita ni lactose fermenter, kuna wengine wanaita non lactose fermenter. Kwa hiyo hii ni culture media ndio imeniambia mimi kwamba hao organism wangu wanabeba sifa kama hizo. Nikiwa na media zangu kama hizi hapa. Hii inaitwa Simon Citrate Agar. Kwa hiyo kuna organism ambayo yuko ndani tumemweka hii media mwanzo tulipokuwa tunamweka huyu organism hakuwa kwenye muonekano huu, ilikuwa rangi ya green. Kwa hiyo kubadilika kuwa rangi ya deep blue. Kwa hiyo huyu ambaye yuko ndani ni organism ambaye anaweza kuutilize citrate kama sole source of carbon, alafu baadaye anabadilisha hii media kutokana na indicator ambayo iko humu ndani inaitwa bromothymol blue. Kwa hiyo media ikaja ikabadilika rangi ikawa kwa namna ile. Kwa hiyo hii ni characteristics za organism ambazo tunaweza tukazipata kwenye culture media. Kuna characteristics kama vile motility. Kuna baadhi ya organism ambao wana move. Nikiweka kwenye media hii inaitwa sulfur indole motility, au kuna media inaitwa MIO, inaitwa motility indole ornithine, inaitwa MIO. Pia nayo inafanya kazi ya kudetect kama organism ni motile au non motile. Hizo ni characteristics of organism ambazo zipo nyingi, very comprehensive. Kwa hiyo kupitia culture media tunaweza tukajifunza na kujua characteristics of organisms au properties of organisms za aina mbalimbali ambazo zinasaidia kuwa study na baadaye kuwa detect, kuwa identify, kujua ni organism aina gani, mwisho wa siku tuweze kuamua na kupata maamuzi kuhusu matibabu sahihi ya kuweza kushughulika na huyo mdudu. Lakini namba 8 katika properties, katika importance ya mwisho namba 8 ni to prepare biological products. Kwa hiyo kwenye culture media tunazitumia kwenye kuprepare biological products kama vile tunavyotaka kuprepare labda vaccine. Kuna vaccines za aina nyingi, lakini kuna vaccine pia zinadesigniwa, ziko na teknolojia tofauti tofauti. Kwa mfano tunapokuwa na vaccine kama vile vaccine inaitwa BCG, ni Bacille Calmette-Guerin, ambayo ni chanjo hiyo ya TB. Hii tunakuwa na organism wale, kwanza lazima tuwe na wale organism ili tuweze kuattenuate. Baada ya kuwadhoofisha wale organism, basi baadaye hao organism tuwatumie kama tiba, kama chanjo. Hao organism kuwapata lazima kwanza tuwe na culture media. Kuna chanjo inaitwa PCV, inaitwa pneumococcal conjugate vaccine. Hii ni chanjo ya pneumonia. Kwa hiyo ili tuweze kupata hizi component, hao organism ambao watatumika kama dozi kwa ajili ya kujaribu kuingiza mwilini, hao organism lazima wapatikane kwa kutumia mbinu ya culture. Culture lazima tuwe na culture media. Kwa hiyo tunafanya culture, tunapata organism wa kutosha, baadaye tunaweza tukaandaa hizo component za vaccines. Lakini pia bado hizo media zinaweza kutengenezea toxoids kama sumu mbalimbali, na pia inaweza ikatutengenezea antigens. Antigens kama vile tunavyokuwa kwenye tunafanya baadhi ya test kama test za immunology, kama vile tunavyofanya ELISA. Kwa hiyo ELISA test inakuwa kuna zile ELISA ambazo ziko pre-coated, unakuta plate yake ina coat kwanza. Kama ni antibody inabidi kuwe na antigen. Kama una detect antibody inabidi kwenye plate kuwe na antigens. Kwa hiyo kunakuwa na pre-coat ya antigens. Sasa hizo antigen tunazitoa wapi? Antigen ni organism, inatokana na organism. Sasa kama antigen inatokana na organism, basi hao organism kwanza lazima tuwapate kwa kutumia Culture media. Kwa hiyo that's why tunakuwa na umuhimu wa culture media kwa namna hizo.